Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka mahakamani siku ya leo kuhusiana na uchaguzi mdogo ambao ulifanyika kule kwenye eneo bunge la Mbeere North, ambapo mbunge wa UDA Leonard Wamuthende aliibuka mshindi, lakini ushindi wake, watazamaji wangu, umekuwa ukikumbwa na changamoto kwa sababu kuna petition ama kesi ambayo ilipelekwa mahakamani, na siku ya leo, watazamaji wangu, hiyo kesi imeanza kusikilizwa dhidi ya ushindi wa Leonard Wamuthende. Kwani ni nini ambacho, watazamaji wangu, kimeamuliwa na mahakama siku ya leo? Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi, watazamaji wangu, na waomba we kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hayawi hayawi yamekuwa. Mahakama hatimaye imeamua kutoa uamuzi kuhusiana na ushindi wa Leonard Wamuthende kwenye eneo bunge la Mbeere North kule Embu County. Siku ya leo kule mahakamani, Leonard Wamuthende pamoja na Newton Karish wote walikuwa wamefika pale ili waweze kusikiza uamuzi ambao utakuwa unatolewa kuhusiana na ushindi wa Leonard Wamuthende na kwa ujumla kuhusiana na uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Mbeere North. Newton Karish ambaye alishindwa kwenye huo uchaguzi mdogo, watazamaji wangu, kutoka kwenye upande wa United Opposition, leo amekuja na ushahidi akisema ya kwamba yeye kura zake ziliibiwa na badala yake zikaongezewa kwenye upande wa Leonard Wamuthende na ndio manake aliweza kushinda. Na pia vile vile Newton Karish amesema ya kwamba akona ushahidi mwingine akionyeshana vile ambavyo waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku alivyoingilia uchaguzi wa kule Mbeere North, vile ambavyo dakika ya mwisho alipoingilia vituo vya kupiga kura, vile ambavyo kura zilihesabiwa. Kuna mambo fulani ambayo yaliweza kufanywa na huyu waziri Ruku. Kwa mfano, kuna habari ambazo zilikuwa zinasema kipindi kile alikuja na maofisa wengi wa polisi, alikuja na GSU, kakuja na walinzi wengi. So nia yake haijajulikana mpaka siku ya leo, yeye kuja na walinzi wengi kuja na walinzi wengi wakati uchaguzi mdogo ulikuwa unaendelea kwenye eneo bunge la Mbeere North. In Mbeere North, Newton Kariuki Ndwiga, the opposition candidate who lost by less than 500 votes, has petitioned the victory of Leonard Wamuthende at Embu High Court. In the petition, Karish, as he is popularly known, argues that his votes were reduced and added to those of opponent by IEBC. So unaona watazamaji wangu, huyu Newton Karish anasema kwamba kura zake ziliibiwa, zilipunguzwa na badala yake zikaongezwa kwenye upande wa huyu mbunge wa UDA Leonard Wamuthende. He has also presented evidence to the court demonstrating how the CS for Public Service took hostage of a polling station, chased away all agents and stashed ballot boxes with pre-marked ballot papers. The judge has ordered that the case shall be heard continuously up to its conclusion. Both Wamuthende and Karish were physically present in court today during the pre-trial hearing. Kwa hivyo watazamaji wangu, hii kesi inasikizwa kuanzia sasa hivi mpaka uamuzi wa mwisho ukuje kufanywa na mahakama kuhusiana na ushindi wa Leonard Wamuthende na pia haya malalamishi ambayo yamefikishwa mahakamani siku ya leo na huyu Newton Karish ambaye anasema ya kwamba kura zake zilipunguzwa na zikaongezwa kwenye upande wa huyu Leonard Wamuthende, na pia haya madai mengine ya kwamba waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku alivyowafukuza wale maagent kutoka kwenye vile vituo vya kupiga kura, na hatimaye kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yalifanyika ambayo ilimwezesha huyu Leonard Wamuthende aweze kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo kule Mbeere North. Nataka nikupatie fursa kidogo, mtazamaji wangu, usikize ujumbe kutoka kwa Leonard Wamuthende akizungumza siku ya leo baada ya kesi dhidi yake kuanzishwa kule Embu Law Courts. Akona ujumbe gani kwa the United Opposition, hasa Rigathi Gachagua ambaye anaonekana kuwa mpinzani mkubwa pale Mlima Kenya katika uchaguzi mdogo ambao unakuja kule Mbeere North? Je, Newton Karish akona ujumbe gani kwa Wakenya na jumla kwa the United Opposition? Kabla ya kuwekea video ya Leonard Wamuthende, ningependa kukumbusha tena mtazamaji wangu, jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi hapa niko tayari.
Ulipokuja last time hapa hakukuwa na mbunge, sasa Wamuthende yuko, na mimi nakwambia hapa utaona viongozi. Ulisema watu wamekuja, wamekuja. Hapa ni mimi Wamuthende versus Wamunyoro. Leta watu wako, mimi niwaangushe. Hata usitake ati hapa kuona ati unaona ati serikali, ukisema ati serikali imeleta, imeleta. Sasa mimi utanipata na kungoja hapa, niko na candidate wawili ambao wamechaguliwa. Wewe hata hizo chama opposition wameenda kichakani, wameumiza hata kijana mmoja ako hapa, na mimi nafurahi walipea mzee. Una imagine hii kiti ya MCA, sisi hata ukiangalia hapa tumepea kijana. Hapa kulikuwa na kijana hata hakufunguliwa mlango wakati wanaenda kupeana certificate, hata hakumwambia angalau haujapata certificate, support huyu mzee ndio akupatie kazi. Lakini mimi nimemwambia karibu kwa serikali, Bwana Namu, hapa ujue utatosheka. Sisi tunaangalia kila mtu, kila mtu hapa ni mwananchi na serikali inashughulikia kila mtu. Kwa hivyo mi niseme tena, jamaa wa makasiriko, tafadhali tayarisha dawa zako vizuri. Ulisema nikichaguliwa utashtuka, na nilisikia ulikuwa pale hospitali, pressure haishuki, hata sukari iko juu. Tafadhali tayarisha vizuri, kwa sababu sasa hapa MCA wote wawili watachaguliwa UDA. Nimesema ni Wamuthende versus wewe jamaa wa makasiriko, na mimi nitakuangusha asubuhi.
DP nominations were shambo. We were not involved. Many people in DP, those aspirant, young aspirant, I have somebody from Ngoshe was calling me crying, nimconnect na chama. Na mimi mwenyewe hata chama yenyewe sikuwa naongea nayo. On Friday, that's when the ticket was issued in Nairobi. We could not make it to Nairobi because we've no vehicles, we've no bikes to make there, we've no fare to reach there. We don't know where the DP party headquarters are. So we were agitated, we called each other, we convened a meeting at Ngoshe, a place called hapo kwa ACK. We talked with that guy and we were coming up. Sisi wote watu wa DP vijana, hata wenye unaona wanakimbia kwa msitu, hawana nafasi nyingine huko. Tukuje tuungane, tushikilie huyu Mokang'u. Kama tupige huyu jamaa penalty, si ndio? Hii ni penalty ama own goal, au tajipiga own goal.
Ni mzee sana.
Kwa hivyo sisi kama vijana tunataka uongozi wa vijana. Sawa sawa? So wale watu wote wanaona kijana MCA angeweza. Sasa hiyo mambo yote nilikuwa nawaambia venye tutatengeneza hii CDE, Mokang'u ndiye anafanya hiyo kazi, si ndio? Tumwambie mimi mambo yangu, manifesto yangu nitampea. Juu nilikuwa na manifesto yangu mzuri sana, watu walikuwa wameipenda, lakini kwa sababu DP imeninyima nafasi, si tupee huyu jamaa amepita.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa Leonard Wamuthende. Ingawaje yeye hata bado hajapokea mshahara wake wa kwanza, lakini unaona ameanza kutoa vitisho kwa viongozi kama Rigathi Gachagua, viongozi ambao wamekuwa pale kwenye ulingo wa kisiasa. Sijui yeye anaongea kwa nguvu yake ama ni nguvu ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu akiwa peke yake hamuwezi Rigathi Gachagua kabisa. Hata kwa katika uchaguzi mdogo ambao ulifanyika mwaka uliopita ambapo yeye aliibuka mshindi, tuliona kabisa yeye alifanya kusaidiwa. Ingekuwa ni yeye peke yake bila usaidizi wa serikali ya Kenya Kwanza, hangeweza kubishana kabisa na Rigathi Gachagua ama the United Opposition. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na yapi ya kusema kuhusiana na hii kesi ambayo imeanzishwa siku ya leo, kesi ambayo itakuwa inasikilizwa na itakuwa inafanyika baada ya muda fulani ili ukweli ukuje kubainika. Je, kweli huyu Leonard Wamuthende alishinda kwa njia ambazo zilikuwa ni za haki ama kura zake zilifanya kuongezewa kutoka kwenye upande wa Newton Karish, kama vile ambavyo Newton Karish amefikisha ushahidi mahakamani siku ya leo? Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli huyu Leonard Wamuthende ushindi wake ulikuwa ni wa kawaida, ulikuwa ni wa haki na usawa, ama ni ushindi ambao alifanya kusaidiwa na IEBC pamoja na serikali ya Kenya Kwanza? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.